Wana Yanga wanakuambia kwamba ni mechi ya kisasi kwa namna ambavyo wanakuwa wanazungumza baada ya misimu miwili mfululizo kwa upande wa Ihefu kuweza kuchukua alama tatu kwenye kiwanja chao cha nyumbani, lakini pia wakati huu kwenye upande wa klabu ya Yanga wapo kwenye uwanja ambao ni wa kiutofauti zaidi. Tunasema kwamba uwanja wa Chamazi. Tunafahamu msimu uliopita mechi zote zilikuwa ni ngumu kwa upande wa Yanga dhidi ya Ihefu, lakini pia wakati huu wanakuambia kwamba wanahitaji kupata alama tatu na ushindi ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari ninacho kikosi hapa cha Yanga ambacho kinatarajia kucheza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Na kabla sijakwenda kukutajia hapa kikosi, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Ihefu. Golini yupo golikipa Djigui Diarra. Golikipa Djigui Diarra tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha kunako kikosi hicho. Ni mmoja golikipa ambaye amekuwa na uhatari kwelikweli kutokana na utulivu wake wa hali ya juu na kutokana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Hivyo kwa upande wa golikipa Djigui Diarra yupo kunako kikosi kama kawaida. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la beki wa pembeni kulia yupo Yao Attohoula Kouassi. Yao Attohoula Kouassi tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa ni mtulivu kunako kikosi. Ni mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu. Hivyo kwa upande wa Yao Attohoula Kouassi moja kwa moja atacheza kwenye eneo hilo la beki ya pembeni kulia. Mara zote amekuwa akitumika kwenye eneo hilo. Hii yote ni kulingana na utulivu wake na uitimilivu wake, namna ambavyo amekuwa ni mtulivu. Hivyo yupo kwenye eneo hilo la beki ya pembeni kulia. Lakini pia wakati huu kwenye upande wa beki ya pembeni kushoto yupo Joso Malisa Mutambala. Joso Malisa Mutambala tunafahamu kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha kunako kikosi, kulingana pia na utulivu wake, kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha mara zote. Hivyo yupo kwenye eneo hilo la tunasema kwamba eneo la beki ya pembeni kushoto. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la mabeki wa katikati, beki wa katikati yupo Dickson Job. Kwa upande wa Dickson Job tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa ni bora mara zote, na hii yote ni kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha kunako kikosini cha Yanga. Lakini pia sio peke yake kwenye eneo hilo, atasaidiana na Ibrahim Bacca kama kawaida. Kwa upande wa Ibrahim Bacca tunafahamu namna ambavyo amekuwa ni bora mara zote, hivyo yupo kwenye eneo la beki ya katikati. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la kiungo yupo Abubakar Salum Sure Boy. Abubakar Salum Sure Boy tunafahamu namna ambavyo amekuwa yupo kwenye ubora mara zote na namna ambavyo amekuwa na utulivu kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha kunako kikosi hicho. Hivyo Abubakar Salum Sure Boy atakuwepo kwenye eneo hilo la kiungo. Lakini pia Mudathir Yahya atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye eneo la kiungo cha katikati. Kwa upande wa Mudathir tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Hivyo Abubakar Salum Sure Boy pamoja na Mudathir Yahya watakuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha juu yupo Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki tunafahamu ubora wake, mabao 11 msimu huu, utulivu wake wa hali ya juu. Hivyo moja kwa moja atakuwepo kwenye eneo hilo la kiungo cha juu. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la winga ya pembeni kulia yupo Max Nzengeli. Max Nzengeli tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia Pacome Zouzoua moja kwa moja atakuwepo kwenye eneo la winga ya pembeni kushoto. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye eneo la ushambuliaji yupo bwana mdogo Clement Mzize. Ya maana kwamba hicho ndicho kikosi cha Yanga dhidi ya Ihefu hapo baadaye. Unawaona wapi kwa upande wa Yanga? Je, watatoboa ama mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukrani.